Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.
Huu ni mwezi wa upendo na kila mtu ni mshindi wa tatu mzuka. Milioni 1 kwa ajili yako na milioni 1 kwa ajili ya umpendaye.
Okay, Aunty Ezekiel, mambo vipi?
Poa, mambo?
Shwari, pole sana na msiba.
Thank you, pole na wewe.
Asante. Kwa namna moja ama nyingine, enzi za uhai wake, mliwahi kuwa na connection yoyote, ukaribu wowote, na ulikuwaje pia?
Kikubwa ni kwamba mi nadhani kupitia tasnia yangu au kupitia kazi ninayoifanya kuna mkono wake. So siwezi kuelezea tulikuwaje, ikawaje, tulienda, alinisaidia, akafanya nini, kwa sababu hazitaleta maana. Mwisho wa siku mpe mtu sifa akiwa hai. Sasa hivi hata nikiwaelezea nyie haitasaidia. Kikubwa tu ni kwamba najua tu ana mchango mkubwa katika tasnia ambayo nashiriki nao.
Na labda kushare moments tofauti tofauti ambazo mliwahi kuparticipate naye na utazikumbuka sana.
Na ndio maana niko hapa. Bila hizo moment nisingekuwa hapa. Yeah.
Unaweza kushare na sisi labda nakumbuka sana hiki tulishawahi kufanyaga hivi ikawa hivi, kwa sababu wengi tunamfahamu kama boss, na picha ambayo inakuja ni kwamba boss tu ambaye anakemea vitu vinaenda, lakini kwenye moments zile ambazo unaweza ukashare zinaweza zikamdescribe kwa ukubwa zaidi alikuwaje.
Ndio maana nasema hizo moment ni nyingi, lakini hata nikitoa hizo sifa sasa hivi hazitaleta maana. Mwisho wa siku nilitakiwa kusifia wakati yuko hai na sio sasa. Nachotaka tu wananchi au jamii itambue kwamba ana mchango mkubwa katika tasnia yetu. That's it.
Na ukitoa kwenye kazi, alikuwa ni mtu aina gani? Kwa mcheshi, yuko hivi, yuko hivi, kwa wale ambao hawamfahamu kwa ukubwa zaidi.
Kwa mara nyingi ambazo nilikuwa nikikutana naye nilikuwa naona ni mtu mpole, anayependa just kucheka tu hivyo, kusmile na mwenye upendo. That's it.
Last time ulionana naye na mliongea nini hasa? Ilikuwa ni lini na mlionana naye, uliongea naye nini?
Kiukweli kabisa nitakuwa muongo, sikumbuki. Ilikuwa muda mrefu sana. Either kipindi cha campaign au before campaign. Ndo mara ya mwisho ambayo tumeshawahi kukaa na tukaongea kuhusu kazi.
Na unakumbuka nini sana kwake? Tukisema Ruge unakumbuka kitu gani sana?
Nakumbuka jinsi gani alitumia nguvu zake nyingi sana kuinua vipaji na kuzalisha vipaji ambavyo havikuwa vikionekana.
Lastly, neno lako kwa wanafamilia, ndugu, jamaa pamoja na wasanii wenzio.
Pigo ambalo limetokea ni kubwa sana, ila haitaleta maana kama tutaendelea kulia bila kumwekea kumbukumbu ya kuendelea kumuenzi yeye kwa yale ambayo alikuwa akiyapenda. So akiwa kama familia au ofisini kwake, watafute jinsi ya kufanya ambavyo watu wote tunaweza kuendelea kumkumbuka, na sio leo tunapompumzisha basi akawe amepumzika milele. No, basi tukaendelee kumkumbuka kwa vitu vingi tofauti ambavyo alikuwa akivipenda, basi tuvifanye.
Asante sana kwa muda wako, lakini pia pole kwa msiba.
Thank you so much.
Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.